Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, bado tupo katika mwendelezo juu ya mazungumzo yetu ya ibada ya swala, na hii ni ibada muhimu sana kuijua, kwani ndiyo ibada pekee ambayo tunaifanya kila siku na kwa takriban mara tano kwa wale ambao hawana swala za sunna, na ndio msingi mkuu wa Uislamu. Muislamu anatakiwa aifahamu swala yake vizuri ili asije akakosea, kwa sababu atakuwa anakosea kila siku, anakosea mara kwa mara. Lazima uzijue shuruti za swala, nguzo za swala, wapi unapofanya nini unatakiwa ufanyeje, unapokosea hapo unatakiwa ufanyeje, ili swala yako iwe imekamilika, kwani ndiyo ibada ya kwanza itakayokwenda kuhesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo inshallah tutazungumzia kuhusu nguzo za swala. Nguzo za swala ziko 14, na nguzo za swala unapoiacha nguzo ya swala kwa maksudi, swala yako itakuwa ni batil, swala yako itakuwa haikubaliki. Unapoacha nguzo ya swala kwa bahati mbaya au kwa kusahau, utairudia hiyo nguzo ya swala au utairudia rakaa na utafanya sijda tisahau, utafanya sijda mbili za kusahau. Nitatoa mfano. Kwa mfano, Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ni katika nguzo ya swala. Sasa wewe umefunga swala na ukasahau kusoma Suratul Fatiha, baadaye ukakumbuka bado uko katika rakaa ile ile, utarudi pale kwenye Suratul Fatiha, utaisoma Suratul Fatiha na utaendeleza swala yako. Na utakapofika mwisho wa swala, kabla ya kupiga salamu, utafanya sijda mbili zinaitwa sijda tisahau, yani sijida za kusahau. Na katika sijida hizi utayasema yale yale unayoyasema katika sijida nyingine, yani subhana rabbiyal a'la. Na ikiwa itakuwa umekuja kukumbuka wakati ushaingia kwenye rakaa nyingine ya pili au ya tatu, ndio ukakumbuka kwamba mimi nilisahau kusoma Suratul Fatiha katika ile rakaa ya kwanza, basi ile rakaa ya kwanza itakuwa imekufa, utaongeza rakaa moja katika ile swala yako. Yani kama ni ya dhuhuri, badala ya nne utaiswali na ya tano, itakuwa ile ya kwanza imekufa. Utaswali rakaa moja nyingine, halafu utafanya sijda sahau. Ndugu zangu, nguzo ya kwanza ni kusimama katika swala ya faradhi kwa anayeweza kusimama. Nguzo ya kwanza katika nguzo za swala ni kusimama katika swala ya faradhi kwa anayeweza. Tunasema katika swala ya faradhi kwa sababu kwenye swala ya sunna mtu anaweza kuruhusiwa kuswali kwa kukaa kama anajisikia kuchoka na hivi, lakini fadhila zake zinapungua. Ziko hadithi mbili ambazo zinatuthibitishia maneno haya. Hadithi iliyopokelewa na Imran bin Husain radhiyallahu anhu anasema, nilimuuliza Mtume sallallahu alayhi wa sallam wakati nilipokuwa nina bawasiri, nikamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba mimi nina bawasiri, bawasiri ni ugonjwa, je, mimi nifanyeje? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu akamwambia, swali qaima, swali kwa kusimama kama huwezi kurukuu au kusujudu, swali hali ya kuwa umesimama. Fa in lam tastati faqaidu, ikiwa huwezi basi kaa, swali kwa kukaa. Fa in lam tastati fa ala jambi, ikiwa huwezi basi swali hali ya kuwa umelala ubavu, pia unaruhusiwa. Lakini sallallahu alayhi wa sallam akamwambia bwana huyu, man salla qaima fa huwa afdal, yule atakayekuwa ameswali hali ya kuwa amesimama, huyu ndio mwenye fadhila za juu. Wa man salla qaida falahu nisfu, na yule ambaye ataswali hali ya kuwa amekaa atapata nusu ya ujira wa yule aliyesimama, na mwenye kuswali hali ya kuwa amelala, huyu atapata nusu ya ujira wa yule aliyekaa. Kwa hiyo tuone umuhimu wa kusimama katika kuswali, kwa sababu hii ni amri yake Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe pale alipotuambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim waqumu lillahi qanitin, nasimameni mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa mnanyenyekea, kuonyesha kwamba kitendo cha mtu kusimama katika swala huu ni unyenyekevu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu ambaye hawezi kusimama katika swala hii ya faradhi, mtu huyu ni mgonjwa, mtu huyu ni mtu mzima, Ataruhusiwa kukaa katika kiti. Lakini mtu huyu anayeruhusiwa kukaa afahamu ya kwamba wako watu wa aina mbili. Kuna mtu anakaa kwenye kiti kwa sababu yeye hawezi kusimama, ni mlemavu, ni mgonjwa, hawezi kusimama. Lakini kuna watu wao hawawezi kurukuu au hawawezi kusujudu. Hawa watatakiwa pamoja na kuweka kiti wasimame, wasome Suratul Fatiha na nyingine, kisha ndio wakae wakati wa kurukuu au wakati wa kusujudu. Au kuna mwingine anaweza kusimama kidogo, kwa hiyo atasimama, atafunga swala, akimaliza kufunga swala kisha ndio atakaa kwenye kiti. Usichukue nafasi ya kutaka kule kukaa kwenye kiti hali ya kuwa fadhila zako katika kuswali kwenye kiti zinapungua. Nguzo ya pili ni kuleta takbiratul ihram. Takbiratul ihram ni ile Allahu Akbar, huu ndio ufunguzi wa swala. Kwa hiyo hii nayo ni nguzo katika swala. Na katika takbiratul ihram kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, sisi watu wa Ahlus Sunna wal Jamaa tunakubaliwa pale tunapomkuta imamu yuko katika rukuu tukajiunga naye na ile rakaa yetu itakuwa ni kamili, lakini ni lazima ufanye takbiratul ihram. Ukija pale kwa imamu useme Allahu Akbar, alafu Allahu Akbar ndio una rukuu. Watu wengine kwa haraka zao, mtu anatoka mbio huku akija Allahu Akbar anajiunga, swala yako itakuwa imeharibika. Lakini jambo la pili, tufahamu ya kwamba unapoacha takbiratul ihram inabidi urudie swala yako yote, kwa sababu takbiratul ihram inapatikana mara moja tu mwanzo wa swala. Kwa hiyo ukiacha nguzo hii lazima urudie swala yako yote. Nguzo ya tatu ni kusoma suratul Fatiha. Kusoma suratul Fatiha ni nguzo katika nguzo za swala, na hii ni kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyotuambia, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, hakuna swala kwa yule ambaye atakuwa hakusoma suratul Fatiha, isipokuwa kwa madhhab ya Ahlusunna wal Jamaa. Ikiwa unafuata jamaa, wewe ni maamuma na imamu amesoma suratul Fatiha, na wewe ikawa labda umechelewa kufika, kishamaliza imamu kuisoma ana rukuu, au ulisahau kuisoma, wewe itakuwa swala yako ni sawa, kwa sababu utabebwa na imamu kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ju'ila al-imama liyutamma bi, amefanywa imamu kuwa ni mkamilifu wa swala zenu. Nguzo ya nne ni kurukuu. Kurukuu nayo ni katika nguzo na ni nguzo ya lazima, na hii ni amri yake Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu, kama alivyotuambia, ya ayyuhalladhina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum. Allah ametuambia rukuuni na musujudu na muabudu Mola wenu. Kwa hizi ni amri zake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye kuswali ni lazima awe atakuwa ana rukuu. Nguzo ya tano na ya mwisho kwa leo ni kuinuka kutoka katika rukuu, yani ile mtu kuinuka samia Allahu liman hamida, na kama imamu amesema hivyo, wewe huku nyuma rabbana lakal hamd. Hii ni nguzo lazima uifanye. Huwezi kutoka katika rukuu moja kwa moja wewe ukaenda kwenye sijda bila kusimama katika kurukuu. Kwa hiyo hizi ndio nguzo tano ambazo tunazieleza kwa leo, na tuwe makini nazo, na inshallah kesho tutaendeleza darasa hili. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala azikubali swala zetu na atujalie katika wenye kuswali kwa ukamilifu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.